Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Rudia nyuma yangu, sema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. So kuna wakati ambao adui anaweza kufunga ufahamu wa mtu, akakamata ufahamu wa mtu. Kwa tafsiri nyingine, sio maarifa peke yake yataufungua ufahamu wa mtu. There are times we must go beyond what we call knowledge to open man's mind. Nisikilize, kuna daktari ambaye amesoma kabisa kwamba sigara inaua na inaharibu mapafu, lakini daktari huyu huyu ndo anakula sigara 100 kwa siku. Kwa tafsiri nyingine ni pamoja na kwamba maarifa ya uharibifu wa sigara anayo, lakini ufahamu umefungwa na adui. Ninachomaanisha nini? There are times we go far away knowledge to open the mind. Yesu hapa hakuwafundisha tu neno. Alifika mahali akagundua majamaa hawaelewi neno. Wanaliangalia namna hii, wanalisikiliza lakini hawaelewi chochote. Akasema hilo kofuli lililofunga kichwa likuachie ufahamu wako. Walipofunguliwa hizo akili zao, maandiko yanasema wakaanza kuelewa na maandiko. Hili andiko linamaanisha nini? Si kila maarifa, si maarifa peke yake yanafungua fahamu za watu. Kwa sababu kuna watu ambao maarifa wanayo lakini wanayafanya yale ambayo hayo maarifa yanaenda kinyume nacho. So wanachohitajika nini? Wanachohitajika ni ile nguvu ya kiungu, mamlaka ya kimungu katika kufungua ufahamu. It's not only knowledge can open someone mind. There is a supernatural power. So yamkini kuna maarifa unayo, nisikilize, lakini kuwa na hayo maarifa haimaanishi ufahamu wako umefunguka. There are times we go far away from those knowledge you have. You need some supernatural power. Na kuna watu akili zao zikifunguka utashangaa wanavyokuwa wabunifu, utashangaa wanavyoanza kuwaza mambo. Hawezi kukaa kama watu ambao hawaelewi. Ghafla akili zao zinafunguka, ufahamu wao unafunguka. Kama ni watumishi wa kanisa wanaanza kumtumikia Mungu kwa maarifa, wanaanza kumtumikia Mungu kwa nguvu. Kama ni kwenye ndoa zao wanaanza kuwa na maarifa. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimefunguka.